Kijijini Kihara, kaunti ya Kiambu, kijana ambaye bado ni mwanafunzi wa shule ya upili amejitia kitanzi baada ya kushindwa kulipia baiskeli iliyopotea ikiwa mikononi mwake. Kwa taarifa hiyo na nyingine ni katika matukio majimboni na Daniel Mule.
Biwi la simanzi limetanda nyumbani kwa mwenda zake Brian Shege, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Kihara aliyejitia kitanzi. Kwa mujibu wa mamake, mwanawe alikuwa ametishiwa na marafiki baada ya kuomba baisikeli ambayo hatimaye ilipotea ikiwa mikononi mwake. Mama anadai leo ndiyo ilikuwa siku ya mwisho ambayo mwanawe alikuwa amepewa kurejesha baisikeli hiyo. Mwanaume anayedaiwa kumuua mtoto wa miaka 5 katika kaunti ya Murang'a kwa kumkata kwa panga baada ya kile kinadaiwa ni mamake mtoto huyo kukataa pendekezo la mwanaume huyo kuwa na uhusiano wa kimapenzi naye, Paul Njuguna Njoroge, alifikishwa mbele ya hakimu mkazi Sheila Nyaga ambaye aliamuru mshukiwa azuiliwe katika kituo cha polisi cha Murang'a kwa siku 8 zaidi. Mume, mke na mwana wao waliouawa Jumanne katika kijiji cha Melit, kaunti ya Kericho, wamezikwa leo katika kijiji cha Kaplel Busien, eneo la Sigowet, kaunti ya Kericho. Viongozi wa kisiasa waliozungumza mazishini wamewataka polisi kumkamata mtu yeyote atakayepatikana akirandaranda ovyo katika eneo hilo na ilhali si mkazi wa huko. Polisi katika kijiji cha Muthenge, kaunti ya Tharaka Nithi, wamemwokoa mwanamke wa miaka 38 aliyekuwa ametekwa nyara kwa nia ya kumkeketa. Inadaiwa mwanamke huyo alitekwa nyara na watu waliotumwa na mumewe na baba mkwe. Polisi waliomwokoa walimpata mama amefungwa kamba ndani ya chumba na kuvuliwa mavazi tayari kukeketwa. Mumewe amekamatwa huku mkeketaji akisakwa na polisi. Zaidi ya familia 10 katika eneo la Mwangaza, kaunti ya Isiolo, wamebaki bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa na watu wasiojulikana katika kile kinadaiwa kuwa ni mzozo wa ardhi. Kwa mujibu wa waathiriwa, hawakupokea ilani yoyote ya mahakama kuwataka kuondoka kwenye ardhi hiyo, huku wakidai hawamjui mlalamishi anayedai kuimiliki. Wanaitaka Tume ya Taifa ya Ardhi iingilie kati. Daniel Mule, NTV.